Habari, karibu tuendelee na mwendelezo wetu katika sehemu ya pili ambao unaelezea kuwa Qur'ani ni kitabu ambacho hakijawahi kuhifadhiwa. Kama tukiangalia ahadi ya Allah ya kwamba hakuna awezaye kubadili maneno yake. Hii ni ahadi ambayo ameitoa katika Qur'ani yake, lakini ni ahadi ambayo alishindwa kuitimiza. Tunaona kuwa katika dunia nzima, katika ulimwengu wa Kiislamu kuna aina tofauti tofauti ya Qur'ani ambazo zinatumika katika ulimwengu huo, ambazo Qur'ani hizo zipo za matoleo tofauti tofauti, lakini kuna Qur'ani mbili kubwa ambazo zinatumika sana katika ulimwengu wa Kiislamu ambazo kwa umaarufu zinajulikana kama Qur'ani ya Hafsi na Qur'ani ya Warshi. Hizi ni Qur'ani ambazo zinatumika sehemu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu, ambazo Qur'ani hizi zina baadhi ya tofauti ya matamshi pamoja na aya. Kwa ni Qur'ani ambazo hazifanani. Tukianza na Qur'ani ya Hafsi. Hafsi kwanza ni jina la mwanafunzi ambaye alifundishwa na mwalimu wake aliyeitwa Asim ibn Abi Masud. Huyu Hafsi ndio ameandika Qur'ani inayoitwa Hafsi Qur'ani. Kwa hiyo Hafsi Qur'ani ni Qur'ani inayotokana na Hafsi ambaye alifundishwa na Asim bin Abi Masud. Na tunaona kuwa katika historia inatuonyesha kuwa hii Qur'ani ya Hafsi ilianza kutumika au ilikuwa katika mji wa Cairo, ambapo ikaanza kutumika kuanzia mwaka 1924 mpaka leo hii ndio hii Qur'ani inatumika. Tunaona kuwa ni 95% ya Waislamu wote duniani wanatumia Qur'ani hii. Ni kwa nini Qur'ani hii inatumika sana kuliko Qur'ani zingine zote? Ni kwa sababu Qur'ani hii ilielezea maisha ya uhalisia ya jamii ya Mtume, jinsi walivyokuwa wakiishi, yaani nikimaanisha Makureshi. Kwa hiyo tunajifunza kuwa kama hiyo Qur'ani ya Hafsi ni Qur'ani iliyoandikwa mwaka 1924 au ilitumika mwaka 1924. Maana tunaona kuwa huyu Hafsi alikuja kuishi miaka 200 baada ya Mtume Muhammad, lakini Qur'ani yake inakuja kuanza kutumika mwaka 1924 katika mji wa Cairo na kuenea katika nchi tofauti tofauti. Hivyo Qur'ani hii tunaotumia leo ya Hafsi ni Qur'ani ambayo kwanza ndio inatimiza miaka 100. Tuone nchi gani hutumia Qur'ani hii. Qur'ani hii hutumika sana katika nchi ya Tanzania, Misri, India, Saudi Arabia na Jordan na nchi zingine. Huwezi kuona mgongano wa Qur'ani katika nchi ya Tanzania kwa sababu kuna aina moja tu ya Qur'ani ambayo inatumika ambayo ni Qur'ani ya Hafsi. Tunaona kuwa Qur'ani ya Warshi. Warshi Qur'ani ni Qur'ani ambayo mwandishi wake ni Warshi. Huyu Warshi mwalimu wake alikuwa anaitwa An-Nafi. Kwa An-Nafi alimfundisha Warshi kurecite Qur'ani. Kwa tunaona kuwa Warshi lilikuwa ni jina la Abu Said Uthman ibn Said al-Qurtubi. Aliishi kuanzia miaka 110 mpaka 197. Alikuwa mjuzi wa kufasiri Qur'ani akijifunza kwa Nafi katika mji wa Madina. Hutumika sana katika Afrika Kusini na Afrika Magharibi. Pia hutumika sana hii Qur'ani ya Warshi katika jamii ya Zaidia katika Yemen, na ilianza kutumika karne ya 8 mpaka karne ya 9. Nchi wanaotumia Qur'ani hii ni Morocco, Nigeria, Sudani, Western Part na sehemu zingine. Tunaona kuwa ukishikia kwa hiyo neno Warshi, ukisikia neno Hafsi, hawa ni wafasiri au walioandika Qur'ani wakayapa majina yao kwamba Qur'ani kutokana na Warshi, Qur'ani kutokana na Hafsi. Kwa utagundua kwamba Hafsi alifundishwa Qur'ani na baba yake mdogo, lakini katika ulimwengu wa Kiislamu wanakataa kwamba Warshi na baba yake Asim hawa ni watu waongo. Wanakataa baadhi ya hadithi zao, lakini wanakubali kutumia Qur'ani yao.
Kwa tuone tofauti katika Hafsi na katika Warshi. Hafsi iko na aya 6236, Warshi iko na aya 6214. Kwa hizi tunaona kuwa ni tofauti kabisa katika Qur'ani, kwamba ni tofauti, haziendani katika aya. Pia kuna kuwa na aina zingine tofauti, zina aya 6616, zina aya 6217, zina aya 6204 na zina aya 6262. Hii yote ni tofauti ya Qur'ani ambazo ziko duniani. Tuone sasa maneno ambayo ni tofauti katika Qur'ani ya Hafsi na Warshi. Ukisoma katika Qur'ani 2:140, Qur'ani ya Hafsi inakwambia unasema kwamba Ibrahim na Isaka na Jakobo ni kabila la Israeli. Hapa inakwambia unasema. Ukija katika Warshi ina 2:140 inakwambia wanasema. Kwa tayari zinatofautiana. Hafsi anasema unasema, Warshi anasema wanasema. Kwa tayari ni tofauti. Ukija katika Hafsi Qur'ani ile sura Qur'ani 1:1 inasema maalik ikimaanisha mmiliki. Warshi anasema maliki ikimaanisha mfalme. Kwa hiyo huwezi kutuambia sisi kwamba maliki ambayo ni mmiliki na maliki ambayo ni mfalme kwamba ni vitabu, ni maneno ambayo hayana tofauti, ila tofauti yake ni katika matamshi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kutuambia tena Qur'an 3:46 inasema katika Hafsi ni katala. Katala maana yake ni kupigana. Ukija katika Warshi inakwambia kutila. Kutila maana yake ni kuua. Kwa ni tofauti ya matamshi na maneno kwa ujumla. Ukija kwa hiyo tukiangalia kwa ufupi tu tunaona kuwa kwamba Allah alishindwa kutunza kitabu chake, maana aliahidi na ameshindwa kutimiza. Kwa hizo zilikuwa ni baadhi tu ya mifano kuonesha kuwa Qur'ani ni kitabu ambacho hakijawahi kuhifadhiwa. Kwa Muislamu usidanganye kuwa kitabu chako hakijawahi kubadilika. Qur'ani to kwanza haijulikani Qur'ani imeandikwa na nani, ile ambayo ilikusanywa na Thabit. Hivyo ndugu yangu Muislamu, okoa roho yako. Yesu ni njia, kweli na uzima.